Na Bidco United inalenga kunyakua alama tatu inapoialika Gor Mahia katika mechi ya ligi kuu Jumapili hii. Klabu hiyo ambayo inashiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza inasisitiza lengo lake kuu msimu huu ni kuepuka shoka la kushushwa ngazi. Dennis Otieno alihudhuria mazoezi ya klabu hiyo mjini Thika na sasa anatuarifu.
45 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilikuja na katika kipindi.
Ni klabu iliyokwama ligi ya NSL kwa zaidi ya miongo miwili hadi mwaka jana ambapo Bidco United ilijihakikisha msimu wa kwanza katika ligi kuu ya taifa baada ya kumaliza ya pili katika ligi ya NSL nyuma ya Nairobi City Stars katika msimu uliokatizwa kutokana na tishio la janga la korona. Na baada ya kutinga ligi kuu, safari yao imekuwa yenye ufanisi. Kwa sasa inashikilia nafasi ya saba, alama 14 kutoka kileleni mwa jedwali. Kocha Anthony Akhulia akifichua siri ya ufanisi huu.
Each and everyone is fighting for position in the team because everyone wants to be part of the winning team. So the mood is good. The competition is high. It's really high. And it's giving us a difficult job as the coaches. It's really giving us hectic time, but it's good. We love the competition.
Bidco ilianza mwezi wa Februari kwa kishindo, ikiicharaza Posta Rangers bao 1-0, ikatandika Zoo FC mabao 2-0, kusajili ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mathare United kabla ya kufukia mwezi kwa ushindi wa 2-1 dhidi ya viongozi Tusker.
I think the cooperation between the team members, the coaches and the team players, I think they work great. The work rate and the teamwork is really great. The players understanding what the coach really wants, the brotherhood in the team. I think we are all brothers. As young as I am, I always tell them I'm their bigger brother. I'm not their coach. So we work like brothers. You have an issue, we solve it as a team, and we move forward.
Bidco inaialika Gor Mahia Jumapili hii ugani Kasarani. Limbukeni hao wakilenga alama tatu dhidi ya mabingwa watetezi ili kutimiza ndoto yao kuu msimu huu ambayo ni kusalia ligi kuu.
Our main objective when we came in the league was to maintain our status in the league. So was to survive, because most of the time most teams come in the Premier League and then the same season you are relegated. So we had strategized, our strategy still to try and maintain our position in the league and try to our status in the league. So if we survive by being number 2, we shall have still obtained our objective.
Dennis Otieno, TV47 Michezo.